Habari za asubuhi mpendwa, habari za Jumatatu. Mungu yu mwema sana kwa namna alivyotulinda weekend yote mpaka siku nyingine tena ya leo ya Jumatatu. Kwa mtu yeyote ambaye ana hekima, anapokuwa ana bosi wake ambaye anajua kabisa yeye humwambia nenda au njoo, lazima atamuomba ruksa anapokuwa na ratiba yoyote ambayo inafanyika katika masaa ya kazi. Mungu ndio muumbaji wetu na Mungu ndiye anayejua maisha yetu hapa duniani. Kwa hiyo ni vizuri sana tunapoianza wiki twende basi kwa yeye Mungu mwenyewe muumbaji, ili tuombe baraka zake, ili kwamba katika wiki hii atusaidie mipango tuliyoipanga. Kwanza atujalie uhai, lakini pili, mipango ambayo tumeipanga aiwezeshe kwamba iweze kufanikiwa. Basi ninaomba tu niwakumbushe neno moja tu asubuhi hii dogo, kwa udogo wake lakini ni kubwa sana, kwamba upendo wa Mungu sidhani kama watu wengi sana huwa wanaupa nafasi ya kuufikiria. Lakini mifano mingi ambayo imetolewa katika vitabu vitakatifu kuhusu upendo wa Mungu. Imagine, yeye Mungu anasema alimtoa mwanawe wa pekee ili aje na yeyote atakayemwamini aweze kupata uzima wa milele, aweze kuokoka. Sisi tulijitoa katika himaya ya Mungu. Babu yetu, mzazi wetu wa Adamu pamoja na bibi yetu Hawa walivyotenda dhambi, wakapotea, wakapoteza ile image ya Mungu. Wakaanza sasa kuwa influenced na watu na sehemu mbili na pande mbili, upande wa Mungu na upande wa Ibilisi. Kwa hiyo tukaondoka kabisa katika ule utegemezi wa Mungu wa 100%. Sasa wapo leo hii watu wanaomtegemea Ibilisi katika dunia yetu hii hii. Lakini ikafikia mahali Mungu akasema hapana, siwezi nikamwacha huyu mwanadamu ambaye nimemuumba na ninampenda sana, nimemuumba kwa sura yangu, nimemuumba kwa mfano wangu, alafu nimuache apotee tu, yani kwa sababu ya kiumbe huyu ambaye pia nimemuumba Ibilisi kuasi, na amemuinfluence mwanadamu pia akaasi. Akasema hapana. Ndipo ambapo Mungu mwenyewe akachukua mwili wa mwanadamu akaja hapa duniani. Kwanza akakaa na mwanadamu huyu, akakaa naye, akamtia moyo, akaponya magonjwa, akafufua wafu. Yaani hiyo yote ikawa inajaribu kumuonyesha mwanadamu kwamba mimi sikuwaumba ili mpate mtaabike namna hii, kwamba inawezekana mkaishi bila magonjwa, inawezekana mkaishi bila kufa, inawezekana mkaishi kwa raha tu kama ambavyo nilikuwa nimedhamiria. Kwa hiyo Mungu akachukua mwili wa mwanadamu akaja kama mwana wa Mungu. Hakuweza kuja kama Mungu mwenyewe kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akamuona Mungu katika hali hii tulionayo na akaishi. Kwa hiyo Mungu akapunguza ule utukufu wake, akaja kama mtumwa tu. Ndio maana anasema sikuja kutumikiwa, nimekuja kutumikia. Kwa hiyo alivyokuja mara ya kwanza, alikuja kutumikia. Mhubiri mmoja, Pastor Caesar kutoka Kenya, anasema kwamba malaika walijua kwamba itafikia mahali Mungu wa mbinguni atamuokoa mwanadamu kwa sababu anampenda sana mwanadamu. Amemuumba kwa sura yake. Asingependa, amemuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Asingependa kiumbe hiki kikatiliwe mbali milele zote. Na kwa jinsi alivyo na upendo mwingi sana, Jinsi anavyokupenda wewe sana. Inawezekana tukawa tumejikuta tumetanga katika dhambi, tumekwenda mbali sana, tunafikia mahali Ibilisi anatudanganya, anasema sisi hatuwezi, sisi si chochote, na kwamba unanuka dhambi kushoto, kulia, mbele, nyuma, katikati, unanuka dhambi na wala hufai. Lakini mtoto wa Mungu, asubuhi hii Bwana anakupenda sana. Huu ndio ujumbe wa wiki hii. Bwana anakupenda sana, amekuumba kwa mfano wake, ilimfanya akiache kiti chake cha enzi mbinguni, achukue mwili wa mwanadamu, ambao mwanadamu ambaye yuko chini hata ya malaika ambao Mungu aliwaumba, japo sisi wote ni watumishi, lakini akamuumba mwanadamu chini kidogo ya malaika. Mungu akachukua umbile la mwanadamu ambalo liko chini kidogo ya malaika wake, akaja kwa ajili ya kuokoa wewe. Mungu anakupenda mtoto wa Mungu. Ibilisi asikudanganye. Mungu anakupenda sana. Ndiyo maana alifunga safari, akaja, akatukanwa, akatemewa mate, akadharauliwa, lakini haku give up mission yake. Bado aliishi hayo maisha, akawekwa msalabani, akavumilia, wala hakutumia uungu wake kujinasua kutoka katika dhahma ambayo alikuwamo, ili wewe na mimi tuweze kuokolewa. Bwana atukuzwe sana. Tumshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa hili jambo kubwa sana, kitendo kikubwa cha upendo mkubwa sana ambacho alikitenda. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Naomba uwe na wiki njema, wiki iliyojaa baraka nyingi. Naomba sasa tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru sana Baba kwa ulinzi wako. Asante kwa neema yako. Asante Baba kwa sababu ulikuja kutoka mbinguni, ukaiacha enzi ya mbinguni Baba, ukachukua mwili wa mwanadamu, ukaja ukaishi na sisi, ukatutia moyo kwamba ulimwenguni najua mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ukaja kama mwanadamu, pale ambapo mwanadamu alishindwa, wewe ukaja kumshindia. Baba, tunakushukuru sana na asante kwa kuvumilia mateso yote kwa ajili yangu mimi na rafiki yangu ambaye ananitazama na kunisikiliza asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru. Sasa Baba, tunaomba ukatusamehe dhambi zetu, ukatusamehe makosa yetu Baba, ukatusamehe maovu yetu, tupate kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Katika wiki hii ninamweka mikononi mwako mtumishi wako, mtoto wako namweka mikononi mwako, wote wenye mipango yao mbalimbali, mipango iliyo miema mbele zako Baba, ninakusihi ukaifanikishe, wakatembee katika utukufu wako, wakatembee katika mafanikio makubwa ambayo utawapatia kwa ile mipango ambayo wamejipangia katika wiki hii. Baba, ukawape ushindi wa dhambi. Baba, ukawafundishe, Roho wako Mtakatifu aweze kutufundisha katika wiki hii. Tunaomba ulinzi wako. Wenye safari Baba, wapatie safari zilizo mibaraka ya safari, waweze kufika salama na wakutukuze wewe, na watakaporudi katika vituo vyao pia ukawarudishe salama. Ninawaweka mikononi mwako watoto wako, tunajiweka sote mikononi mwako. Asante kwa upendo wako, asante kwa kuja kutuokoa. Asante Baba, tufundishe ili kwamba tunapoishi katika dunia hii, Mungu wa mbinguni, tuuelewe upendo wako na kuuthamini sana na kuvutwa nao, kwa sababu tumeomba na kushukuru Baba, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Baba akubariki, Mungu wa mbinguni akubariki, pate kuwa na wiki njema. Mungu akubariki sana. Take care.